Bila shaka ujambo na ni mzima buheri wa afya, mwanafamilia na mfuatiliaji wa Dream Online TV popote pale ambapo upo, iwe ndani ama nje ya Tanzania. Mimi nipende tu kukushukuru kwa muda wako kuweza kutufuatilia kwa habari zote ambazo tunakuwekea, na tunaamini kwamba unahabarika vizuri zaidi na kuzijua habari tofauti tofauti kupitia Dream Online TV. Sport Lady Ray Kavishe, basi tayari mezani kwangu nina habari, na hii hapa ikiwa inatokea pale Msimbazi na ikiwa inamhusisha mfumania nyavu Meddie Kagere, ambapo unaambiwa zikiwa zimepita siku chache tangu shirikisho la soka Afrika CAF kumtangaza mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere kuwa miongoni mwa wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wale wanaocheza ligi ya ndani. Sasa mchezaji huyo si wa mchezo mchezo, baada ya wakala wake kusema anayemhitaji sasa atoe bilioni 1.5. Kagere amepata nafasi hiyo kutokana na kiwango cha juu alichoonyesha msimu uliopita akiwa na kikosi cha Simba Sports Club katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuiongoza timu hiyo kufika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, lakini pia yeye mwenyewe akishika nafasi ya pili kwa kuzifumania nyavu baada ya kufunga mabao 6. Wakala wa Kagere Patrick Gakumba ameiambia Dream Online TV kuwa kutokana na hali hiyo thamani ya Kagere sasa imeongezeka mara mbili zaidi ya ile aliyokuwa nayo hapo awali. Alisema hapo awali thamani ya Kagere ilikuwa ni kuanzia dola 300,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 685 za Kitanzania, lakini kwa sasa timu yoyote ambayo itamhitaji itabidi itoe dola 500,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.143 za Kitanzania. Kusema kweli, baada ya kusikia kuwa Kagere amechaguliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora Afrika, nilifurahi sana, kwani sasa ameongeza thamani yake ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali. Hakika namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa sasa tunaendelea kumuomba Mungu ili aweze kutusaidia Kagere aweze kuibuka mchezaji bora, kwa sababu vigezo anavyo. Aliibuka mfungaji bora namba 2 katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika. Ikitokea akaikosa nafasi hiyo, basi hata hapo alipofikia ni sehemu nzuri, kwani tayari thamani yake imeongezeka, sio tena wa dola 300,000, sasa ni dola 500,000 na kuendelea. Hayo basi aliweza kuyasema wakala wake Kagere Patrick Gakumba, ambaye amemshukuru Mungu na anazidi kumwombea Meddie Kagere na kumwombea aweze kuichukua tuzo hiyo, na amesema pia endapo ikiwa sio bahati yake kuichukua, basi kile kitendo tu cha kuwania tuzo hiyo basi ni hatua mojawapo, na hatua hiyo imeweza kumfikisha na kumpandishia dau kutoka dola 300,000. Sasa ukimtaka Meddie Kagere wewe kama timu nyingine, basi unatakiwa uweke dola 500,000 mezani ambazo ni zaidi ya bilioni 1. Huyo ndo Meddie Kagere na meneja wake Patrick Gakumba. Lakini nikibaki kwa hapo hapo Meddie Kagere, kwingineko unaambiwa kwamba Meddie Kagere mshambuliaji wa Simba guu lake limeshindwa basi kufurukuta uwanja wa Uhuru kwa dakika 180 kwa kushindwa kuzifumania nyavu kama alivyoanza msimu huu. Michezo miwili ya mwisho ambayo mshambuliaji huyo amecheza Simba katika uwanja wa Uhuru hajaifungia timu hiyo bao lolote, ikiwa sio kawaida yake msimu huu. Kwenye mabao 8 ambayo Kagere amefunga mpaka sasa, mabao 4 amefunga kwa guu la kulia, huku mawili akifunga kwa guu la kushoto na mawili kwa kichwa. Mara ya mwisho Kufunga ilikuwa ni mbele ya Mbeya City, wakati Simba ikishinda mabao 4-0, akifunga kwa mguu wa kulia kwa penalti iliyosababishwa na Miraji Athumani almaarufu kama Sheva. Mabao hayo Kagere amezifungia JKT Tanzania, wakati Simba ikishinda mchezo wake wa kwanza mabao 3-1 mbele ya JKT Tanzania. Alifunga mabao mawili kwa guu lake la kulia akitumia pasi za mwisho za Mzamiru Yasini. Mbele ya Mtibwa Sugar alifunga bao moja kwenye ushindi wa mabao 2-1, akamalizia pasi ya Sharafu Elden Shibobo. Mengine mawili alifunga mbele ya Kagera Sugar, ambapo bao moja alifunga kwa kichwa akimalizia pasi ya Shomari Kapombe na moja kwa penalti iliyosababishwa na Sheva kwa guu la kulia. Lingine la kichwa alifunga mbele ya Azam Football Club uwanja wa Taifa kwenye ushindi wa bao 1 akimalizia pasi ya Francis Kahata. Pia alifunga Biashara United kwa guu lake la kushoto akimalizia pasi ya Sheva, wakati Simba ikishinda ushindi wa mabao 2-0 uwanja wa Karume, na bao lake la nne basi lilikwamia uwanja wa Uhuru wakati Simba ikishinda mabao ama ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Mbeya City. Mpaka sasa Simba ikiwa imecheza mechi mbili sawa na dakika 180 hajafunga bao wala kutoa pasi ya mwisho. Kagere ameiambia Dream Online TV kuwa hatazami ni nani anafunga kwenye timu yake, anachojali ni kuona timu yake inapata ushindi na pointi 3 muhimu. Mimi sitamani nani kafunga na nani kafanya nini, bali ninachoangalia ni timu kupata ushindi. Hayo aliyasema star huyo ambaye nyota yake inang'aa kwa kipande hichi cha Tanzania lakini Afrika kwa sasa, Meddie Kagere ama Mohamed Kagere, ambaye anafanya vizuri sana kunako soka hili la Bongo, ambapo msimu uliopita basi tuliweza kuona ameondoka na Golden Boot na kuwa mfungaji bora kwa msimu wa 2018 2019 mara baada ya kumaliza msimu akiwa na magoli yake 23 na hakuna mchezaji yoyote mwingine aliyeweza kuwa na magoli hayo, kitu ambacho kilimfanya aibuke mfungaji bora wa msimu wa 2018 2019. Lakini pia aliweza kushika nafasi ya pili kunako ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuishia hatua ya robo fainali akiwa tayari ameweka kambani magoli 6 tangia kuanza kwa ligi ya mabingwa kwa msimu huu ambao umepita, kitu ambacho kimemfanya mpaka aweze kuwania tuzo za mfungaji bora wa mwaka wa ndani ya Afrika. Kwa hivyo yeye pamoja na Emmanuel Okwi, japokuwa Okwi hayupo Simba, lakini kwa sasa hivi anawania tuzo hiyo akiwa ametokea Msimbazi. Kwa hivyo tuzo hiyo akiichukua Okwi pia imeenda kwa Simba, akiichukua Kagere basi inshallah pia itakuwa imeenda kwa Simba. Wasipoipata itakuwa pia ni hatua nzuri wameweza kuifikia kitendo tu cha kuingia kwenye kategori hiyo, basi ni umaridadi na umaarufu zaidi ambao waliweza kuonyesha wachezaji hao waliokuwa ndani ya Simba. Lakini Meddie Kagere mpaka sasa yupo Simba. Lakini pia kufuatia kitu kama hicho kimepelekea meneja kusema kwamba Meddie Kagere amepanda dau. Kama unamhitaji basi sasa hivi unatakiwa uwe ama uweke kitita cha shilingi cha dola za Kimarekani 500,000, tofauti na mwanzo ziliweka 300,000, ambapo sasa hivi ni sawa na bilioni 1 na ushee hivi. Basi ndio unaweza ukainasa saini ya mshambuliaji Meddie Kagere kutokea Simba Sports Club. Kwa hivyo basi hata mkataba wake na Simba utakapoisha, kama akiwa hajaenda timu nyingine yoyote, Simba wakitaka kurenew basi wanatakiwa waweke bilioni 1 mezani ili kuipata saini ya mshambuliaji huyo machachari Meddie Kagere. Na unaambiwa kwamba dakika 180 za michezo miwili ya mwisho alioicheza Hajaweza kufumania nyavu kabisa, ikiwa ni ule wa Tanzania Prison, lakini pia waliopiga na Ruvu Shooting, basi hajaweza kufumania nyavu wala kusababisha goli la aina yoyote ile, kitu ambacho sio cha kawaida kutokea kwanza kwa ligi hii. Basi Meddie Kagere kama asipofunga alikuwa anaisababishia goli, lakini alikuwa hatoki bila kufunga. Lakini mechi mbili za mwisho basi hajaweza kutumia goli lake la kushoto vizuri kama ambavyo analitumia kufanya mauaji kwa wapinzani. Yoyote anayekutana naye basi ni mtu ambaye amekuwa akiuwaliza. Huyo ndo Meddie Kagere, mimi nikwambie tu hataki utani. Kwa hivyo wale ambao wanafata ama kituo kinachofuata, basi mnatakiwa mjipange kwa ajili ya Meddie Kagere. Tena naamini kwamba atakuwa na hasira sana ama zaidi na zaidi, kwa kuwa michezo miwili ya mwisho hajabahatika kabisa kuweza kufunga bao la aina yoyote ile. Kwa hivyo mechi inayofuata mimi naamini kwamba hasira zote atazimalizia hapo na kuhakikisha kwamba anafunga. Huyu ni mchezaji ambaye anakuwa na kiu sana ya kupata magoli pale ambapo tu anakuwa katika mchezo fulani. Ni mtu ambaye hariziki kabisa, kusema kwamba mpaka sasa hivi ndiye kinara akiwa anaongoza akiwa na magoli 8 basi, na akiwa anafuatiwa na mchezaji kutokea Lipuli bana, hapa namzungumzia Paul Nonga ambaye na magoli 7, lakini Meddie Kagere amecheza michezo michache kuliko Paul Nonga. Kwa hivyo ninaamini kwamba wanatakiwa wajipange. Ni mtu ambaye hariziki na ana kiu na chachu ya magoli kwa muda wowote, na hasira ambazo anazo kunako dakika 180 zilizopita, nikimaanisha michezo miwili iliyopita, basi hasira hizo naamini kwamba atazimalizia kunako game ambayo itafata. Kwa hivyo wapinzani ambao watakutana na Simba Sports Club wanatakiwa wajipange kwa uzuri kabisa, kwani Meddie Kagere ana hasira ya kuzifumania nyavu kwa kuwa michezo miwili hajaweza kufanya hivyo. Mimi nikushukuru kwa time yako kuweza kunisikiliza mwanzo hadi tamati. Una nafasi na uhuru wa kuacha maoni yako hapo chini kwenye comment section. Lakini pia mimi nikusii tu wewe ambaye hujaweza kusubscribe, muda bado unao wa kuweza kufanya hivyo. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, na baada ya hapo basi itakujia kengele. Ile kengele basi pia hakikisha unaibonyeza mara moja ili kupewa taarifa tu pale ambapo sisi tunaweka habari kwa muda na wakati ambao ni sahihi. Mpaka wakati mwingine, nikusihi tuendelea kutufuatilia Sports Lady Ray Kavishe. Pia unaweza kunifuatilia kunako mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, lakini pia unaweza kutufuatilia Dream Online TV kunako page yetu ya Instagram at Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine, nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Bye bye.